YouTube. Na kuondoka kwa wagombea Ahmed Kiongozi na Farah Kalam Chengo kutoka chama cha Democratic for Citizen Party DCP kinachoongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kimefichua misukosuko ya ndani kwa ndani katika chama hicho. Hata hivyo, kama mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa anavyotuarifu, Gachagua anakumbwa na msukosuko mwingine wa ujio wa Jubilee katika siasa za Mlima Kenya. Tazama.
Karata za kisiasa za vyama nchini Kenya zimekuwa zikiupamba ulimwengu wa siasa nchini tokea zama za chama cha KANU. Vigogo wengi wa kisiasa wakiunda vyama vyao ambavyo vimekuwa vikipata uungwaji mkono huku vingine vikidorora.
Zakayo.
Katika mwaka 2025, baadhi ya vyama tajika nchini ni pamoja na UDA kilichoko chini ya Rais Ruto, ODM kinachosherehekea miaka 20 sasa chini ya Raila Odinga na vingine vingi. Kipya kabisa ikiwa DCP cha naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua.
William Ruto anapanga kugawanya hii jamii yetu ya mlima ndio atukalie.
Chama cha DCP ambacho kimekuwa kikibandikwa majina ya kikabila kimekuwa na misukosuko si haba. Kwanza, baadhi ya wagombea wake katika chaguzi ndogo wamekitoka chama hicho. Mgombea wa ubunge wa Banisa Adan Mohamed Kiongozi ameripotiwa kuhama chama hicho baada ya kuonana na Rais Ruto Ikuluni. Mgombea wa DCP wa Magarini Furaha Chengo naye amejiondoa DCP.
Magarini kulikuwa na candidate ati alikuwa ameenda huko DCP. Siku mbili tu chama ameshaandika resignation mrefu, amesema amekuwa frustrated kutoka hapa mpaka Timbuktu.
Mchanganuzi wa kisiasa Brian Masjid anayechanganua misukosuko ndani ya chama cha DCP kusababishwa na misingi isiyo imara ya chama hicho ambacho kulingana naye hakijajipanga vizuri.
It lacks visible country and county structures. And this has been seen in the recent resignation of Furaha Chengo in Magarini, because this has exposed how fragile the party is and how the party's internal organization is. Now, DCP is vulnerable if they don't have a well internal organization. Loyalty to Gachagua is shallow, and that is why we can see the resignation, the murmurs within the party when there is mistrust. But when you look at the ODM, you will find out that it has maintained a core loyal base that views Raila almost as political institution himself.
Chama cha DCP sasa kina mtihani mkubwa wa kushiriki katika uchaguzi mdogo unaokuja, ikiwa ni ulingo wake wa kwanza wa kuonyesha ubabe wa Rigathi Gachagua kisiasa.
If DCP cannot consistently present candidates across constituency, wards, counties, then its relevance will diminish, because elections are not only won through rhetorics, coming up with the phrases. They require networks, they require disciplined structures and ground operations, and a good political party that can win seats and have a representation in the National Assembly and for counties in the County Assembly. Now, the current state of affairs suggests that DCP risk being reduced to a political noise machine. They just generate headlines without converting them into actual representation.
Misukosuko ya DCP si ya ndani kwa ndani peke yake, hata nje ya chama mambo hayaonekani kwenda vizuri. Kurudi kwa Uhuru Kenyatta kama mwenyekiti wa chama cha Jubilee, ambaye wadadisi wa kisiasa wanadai kwamba huenda akamwachia mikoba ya chama hicho Fred Matiang'i, inampa kiwewe Gachagua ambaye anaonekana kuhofia kupoteza uungwaji wake mlimani. Blue Ismail Hassan, Karata za Kisiasa.